Unawaambia nini wananchi wenzako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kusema ukweli, kwa sababu imekuwa ni bahati. Wapo mashabiki wengi wa Yanga, lakini kwa upendo wa pekee wa GSM ameona sisi wachache tuwawakilishi wenzetu ambao tusingeweza wote kuingia kwenye Airbus. Hii ni natengeneza historia kwa mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege ya Airbus, ndege la kimataifa. Kwa kweli sijui niseme nini. Mwenyezi Mungu popote pale alipo basi amuongezee GSM pale alipopunguza, kwa sababu bila yeye sijui kama ningetengeneza hii historia ya kupanda kwanza hii ndege ya kimataifa Airbus. So swala siwezi kutapika bwana, kwani mimi ndege kupanda mara yangu ya kwanza. Mimi nishapanda ndege mara nyingi, lakini kwa Airbus hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo namshukuru sana GSM, namwagia makopa yote. Umeelewa sio? Lakini swali la pili, swala la mechi, si ndio? Mimi labda niseme kitu kimoja, na ndio maana mmeona kuna utofauti kati ya mechi zote ambazo Yanga amewahi kusafiri. Mechi hii imekuwa tofauti. Mmeshawahi kuniona mimi nikisafiri mechi yote ya kimataifa? Hii ndio mechi yangu ya kwanza na kwenda Nigeria. Lazima kama Watanzania, mashabiki wa Yanga na wanachama watambue kwa nini mimi nakwenda kwenye mechi hii. Manake tumeona ina umuhimu mkubwa kwa watu kama sisi kwenda kuhakikisha kwamba tunaipambania Yanga hasa hasa nje ya uwanja. Umeelewa? Kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeshuhudia wenzetu wale wa Nigeria namna ambavyo wametamba na maneno yao waliyozungumza na vitu ambavyo wamevipanga kwenda kuvifanya kule. Sasa si kitu chepesi wala si kitu rahisi cha kuwaachia wachezaji peke yao waende Nigeria. Kwa sasa kama kuna jambo lolote walipanga wawafanyie wachezaji wetu, basi sisi tunakwenda kuhakikisha kwamba hakuna mchezaji wetu atakayesumbuliwa na hakuna mtu yote atakayetusumbua sisi, na Yanga itaenda kucheza salama na itarejea hapa salama. Niwaambie Watanzania, maana ya kuambiwa the return of champions ni lazima tulitakiwa maandiko yatimie, tuondoke kwenye ardhi ya Tanzania twende Nigeria tukapambane, alafu turudi na ushindi hapa. Mimi nawahakikishia Watanzania watakuja kutupokea hapa kwa furaha. Tunakwenda kupindua meza, hilo halina ubishi. Tunajua wapi tulipokosea, tumeshajirekebisha. Wale wa Nigeria wanafungika. Bahati nzuri wametufunga goli moja ambalo linaweza kurudi. Umeelewa sio? Sisi tumekosa nafasi 9 kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi. Nafasi 9 tumekosa za wazi. Kwa hiyo kama hizo nafasi 9 tukiziconvert kuwa magoli, tunaenda kushinda goli nyingi. Mimi naomba Watanzania, najua kuna Watanzania tunaita kina David wale wa Tandale. Hawatotutakia mema, lakini tunawaomba kwenye hili wasimame na sisi hata kama hawapendi. Watuombee kwa sababu sisi ni ndugu zao, sisi ni Watanzania na hapa tunaenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa timu zote, awe Mtibwa, awe Simba, awe Yanga, awe Kagera, yoyote, awe Coast, huu ndo muda wa kusimama kama nchi na kuiombea Yanga inakwenda nchi za watu kwenda kupambana. Kule kuna mambo mengi, lakini tutahakikisha tunarudi na ushindi.
Jimmy, vitisho ambavyo wamekuwa wakivitoa Nigeria.
Jamani, muda nachelewa ndege. Si unajua ile ni Airbus jamani, eh?
Pengine haviwatishi nyinyi na saikolojia ya wachezaji, pengine mmeongea nao chochote nyinyi kama kamati ya
Sisi kazi yetu, sawa, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawapa confidence wachezaji. Wachezaji kazi yao ni kutupa matokeo. Kwa hiyo kila mtu aenda kutimiza majukumu yake. Wachezaji walipotuona sisi tu wakasema basi hii sasa imekwisha. Kwa sababu wao waliamini watakuwa peke yao. Umeelewa? Watakuwa wanyonge, watakuwa wapweke. Sisi tumewaambia hakuna unyonge this time. Tunakwenda kibabe zaidi. Yaani sisi tunataka tukifika Nigeria, si ndo tuwe wenyeji. Tusiwe wageni, umeelewa? Kwa hiyo lazima wale watu ambao tunawajua kabisa hao ni wapambanaji, tuhakikishe kwamba wanakwenda kupambania kweli. Jamani, nimewambieni yeye basi inaweza ikaniacha ndugu zangu jamani. Suti simuona jamani mambo haya, eh? Amezoea vitu.
Haya.
Bana viko Yanga tu jamani, asanteni sana.
Haya. Oya, hadi unajua.